Eliza hatuchezi. Dada Eliza, Eliza Yanga. Ni wewe sasa utakavyojisikia kumuita au wewe unapendelea watu wakuitaje?
Mmenipa majina mengi. Vyovyote watakavyotaka waongezee na wao lingine walilonalo.
Wasikae kinyonge.
Yeah.
Bwana ni Eliza, ni shabiki wa klabu ya Yanga, lakini tuko naye hapa kuzungumza mambo kadha wa kadha. Moja kabisa ni story ambayo imekuwa ikiendelea sana kwenye mitandao ya jamii kuhusiana na sakata la Yanga kuto kuwalipa baadhi ya wachezaji. Hivi ni kwa nini Yanga tu?
Umethibitisha?
Tunaona kesi
Umethibitisha baada ya hiyo kesi kujitokeza imezungumzwa nini? Mimi nadhani ili uwe na uhakika kwamba mchezaji fulani hajalipwa ni lazima kuna viashiria utakavyoviona kwa huyo mchezaji. Aidha mchezaji amegomea mazoezi, mchezaji anakwazana na viongozi, mchezaji amegomea kambi, mchezaji amegomea mechi. Hivyo ndo viashiria vitakavyokupelekea wewe kuamini huyu mchezaji kuna shida baina yake yeye na waajiri wake. So swala la Azizi Andabwile kuibuka tu from nowhere kwamba anaidai Young Africans, yeye mlivyomuuliza Azizi Andabwile aliwajibu nini?
Andabwile amekanusha.
Kuna wachambuzi wanaoleta sintofahamu ambao hawaipendi Young Africans. Yaani wao kukikucha Young Africans hafai, Young Africans kafanya hivi, Young Africans kafanya hivi. Sasa nakuuliza, hawa wachambuzi wameibuka na sakata la Azizi Andabwile ni kwa sababu walikuwa wanaisema vibaya Young Africans, wakapelekewa moto na kina Kevo, wakapelekewa moto na kina Godianga, wamekuja na sakata la Azizi Andabwile. Wana tabia, walianza Young Africans haichezi vizuri, wakaja Young Africans imeshuka kiwango, wakaja Young Africans inapata matokeo lakini haivutii. Hizi zote scenario ni scenario ambazo zinaibuliwa na wachambuzi ambao wanakuwa hawana story za kuweka kwenye akaunti zao kuweza kujipatia followers, hasa kwenye huu wakati ambao ni wa break na kalenda ya FIFA. Wamekosa story za kuweka kwenye akaunti zao, wamekuja na sakata la Azizi Andabwile kuweza kuweka kwenye akaunti zao waweze kujipatia followers. Kwa hiyo mimi nadhani na washauri waandishi wengi na wachambuzi wengi wa Tanzania wawe na uhakika na story wanazokuwa wanazileta. Mimi leo hii nikikwambia kwamba Maradona na ubora wake wote hajawahi kubeba UEFA, kwa sababu nimefuatilia, nimethibitisha, ndio nakuja kuliweka public. Nikikwambia kwamba Pele na ubora wake wote hajawahi kubeba UEFA, nimefuatilia, nimethibitisha. Nikikwambia kwamba mchezaji fulani alikuwa ni mchezaji mzuri, nimefuatilia, nimethibitisha. Nikikusimulia kuhusiana na Barbra Banda, mchezaji wa Zambia, nimefuatilia, nimethibitisha. Nikikusimulia kuhusiana na Asisat Oshoala, nimefuatilia, nimemthibitisha. Nikikusimulia kuhusiana na Recho Kundanaji, anacheza Marekani, nimemfuatilia, nimethibitisha. So waandishi wengi na wachambuzi wengi wa Tanzania hawana uhakika na story wanazokuwa wanazileta. Yani ni vile tu, yani anaibua mjadala, alafu sasa vile watu watakavyo react ndipo anapokuwa anatafutia majibu. So swala la kuja na Azizi Andabwile kwamba hajalipwa, jana msimamizi wa Azizi Andabwile alizungumza nini?
Ni kesi ilienda mpaka TFF.
Alizungumza nini? Si alikuwepo jana msimamizi wa Azizi Andabwile?
Yeye anadai kwamba baada ya juzi kuzungumza kwamba hajalipwa, jana amekuja kukanusha kwamba amelipwa. Sasa watu wanakuwa na sitofahamu hapa katikati kwa sababu mpaka kesi imeenda TFF kwamba hawa watu hawako effective au kuna janja janja ambayo Yanga mliifanya kwa kumlipa katikati baada ya taarifa kutoka.
Ili uwe na uhakika kwamba mimi sijalipwa, nani anayetakiwa kupatie taarifa ili uthibitishe kwamba mimi hapa Eliza nilikuwa namdai mtu fulani na yule mtu fulani hajalipa, hajanilipa pesa zangu? Nani anayetakiwa kupatie taarifa ili uwe na uhakika zaidi?
Ni mchezaji au msimamizi wake, kwa sababu sio kila kitu tutakipata kutoka kwa mchezaji, kwa sababu masuala ya mikataba na nini msimamizi anahusika. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na uhakika baada ya kuona msimamizi amelizungumza hilo.
Vipi kuhusiana na sakata la Feitoto? Msimamizi ndo aliyezungumza au alikuwa Feitoto?
Feitoto naye pia alizungumza.
Na Azizi Andabwile yeye na wakala wake wanaishi pamoja?
Lakini haya ni masuala ya kimkataba.
Nimekuuliza swali, Azizi Andabwile na wakala wake, yani mtu anayemsimamia, wanaishi pamoja?
Azizi yuko kambini, wakala hawezi akawe kambini na Azizi.
Hata kama hayuko kambini, wanaishi pamoja, wanaishi nyumba moja?
Hapana.
Sasa kama wakala amekanusha na akasema tulikosea, kulikuwa na mistake hapo katikati, why wewe uanze kulazimisha kwamba Azizi Andabwile anadai? Mimi nadhani vitu viashiria vinavyopelekea kuonekana mchezaji kwamba anadai ndo kama nilivyokuambia kwamba aidha amegomea mazoezi, aidha amekwazana na mwalimu, aidha amekwazana na uongozi ambao ni waajiri wake. Hapo ndo utapata nafasi ya kuanza kujaji kwa nini huyu mchezaji 1 2 3. Kwani Mpanzu alivyoondoka akaenda nyumbani kwao, hapo katikati watu si walizungumza kwamba anaidai Simba na amegoma kurudi. Amegoma kurudi kambini. Hivyo ndo viashiria. Sasa ndo nikakuuliza kwamba Azizi Andabwile amegomea mazoezi? Azizi Andabwile amegomea kambi? Yaani from nowhere tu Azizi Andabwile anaidai Young Africans.
Ni kwa nini vitu kama hivi vimekuwa vikiibuka mara kwa mara mara kwa mara? Kwa sababu si jambo la kwanza, si jambo jingine, ni kwamba kuna shida gani hapa katika timu yenu?
Ni tension inayotengenezwa na waandishi wengi na wachambuzi wengi pale wanapokuwa wanakosa story, na wameona sehemu pekee ya kuendeleza story zao na akaunti zao kukua ni kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu sijawahi kusikia wakizungumza story inayomhusu mchezaji wa Simba. Mbona hawamzungumzii Bajaber? Si tangu amekuja pale Simba amecheza mechi hata moja? Si ana injury? Alivyokuja Kambole hapa Tanzania ilikuwaje?
Stori zilikuwa nyingi.
Mpaka Aubin Kramo anaondoka, ulisikia anazungumziwa? Anatua Simba, aliwahi kucheza mechi hata ya kirafiki?
Anacheza mechi moja tu ya
Ulisikia anazungumziwa? Hiyo situation itokee kwa Young Africans. Lakini alivyokuja hapa Gael Bigirimana, hukusikia maneno. Sasa si vitu ambavyo vinaonekana. Tukisema tuonekane kwamba sisi tunawasema wachambuzi, yani ni vitu ambavyo ni vitu vya wazi kwamba inaonekana sasa kwa wachambuzi stori zao zinaenda wakizungumzia zaidi Young Africans, si ndio? Mpaka leo hii Andy Boyeli alikuwa hajapata goli hata moja. Mukwala ana magoli mangapi kwenye ligi? Au yeye achezi?
anacheza.
Mbona walikuwa hawajamzungumzia? Walikuwa wanaizungumzia Young Africans imefeli, Young Africans imeshuka kiwango, Young Africans safu ya ushambuliaji mbovu.
Lakini hapo hapo Eliza, kwenye swala la performance ya timu, nikikunukuu mechi ya mwisho Benjamin Mkapa ya kimataifa, ulizungumza kwamba fitness level ya timu yenu ilikuwa bado chini. Mnaelekea kwenye michuano hii ya CAF hatua ya makundi. Baada ya hizi mechi za ligi na mechi ya mwisho ile, unaona kuna mabadiliko yoyote kwenye timu yenu?
Mabadiliko yatengenezwi kwa mechi moja au mechi mbili. Sasa hivi tuna break ya FIFA ambayo wachezaji wengine wameenda kwenye timu zao za taifa na baadhi ya wachezaji wamebaki kambini wanaendelea kujifua, na hasa ukilinganisha ratiba ambavyo ina tight kwamba wanatoka tu kwenye break, FIFA break wanarudi kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri tuangalie mechi dhidi ya FAR Rabat, afu ndo tutakuja tulizungumzie.
Lakini